Ubora wa mabati, geji na aina zake. Usifanye makosa kwenye paa la nyumba yako. Kabla yote sijaendelea, naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ ili uweze kupata notification kila ninapoposti video zinazoelimisha ujenzi wa nyumba ndani ya hii akaunti ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Pia tunakaribisha kwa huduma za ujenzi bora, ramani pamoja na shughuli zote zinazohusu nyumba. Tunaendelea. Paa ni sehemu nyeti sana ya nyumba. Chaguo sahihi la bati linaweza kukuokoa gharama kubwa na matengenezo miaka ya baadaye. Kabla hujanunua mabati, ni muhimu kuelewa ubora, geji, unene na aina za mabati ili kupata paa imara linalodumu na lenye mvuto wa kisasa. Ubora wa mabati unategemea nini? Bati bora hutambulika kwa vigezo vifuatavyo: unene, geji, tunaita geji. Kadri bati linavyokuwa nene ndivyo linavyodumu zaidi. Aina ya malighafi, chuma halisi chenye ubora hudumu muda mrefu. Mipako, coating, rangi au zinc hulinda dhidi ya kutu. Ustahimilivu wa hali ya hewa, jua kali, mvua na upepo. Bati bora, hebu elewa, bati bora halipinduki, halipindiki kirahisi, halitoi kelele nyingi wakati mvua na linaweza kudumu miaka mingi bila kuharibika. Geji za mabati au tunaweza kusema ule unene wake. Geji ni kipimo cha unene wa bati. Kadri namba ya geji inavyopungua ndivyo bati linavyokuwa nene zaidi. Nianze kuelezea geji 26. Nene sana, imara na hudumu muda mrefu. Gharama yake ipo juu, gharama yake ipo vizuri kinoma. Yaani kwa hapa Tanzania wanaotumia bati za geji 26 ni wachache sana, kwa sababu ile ni chuma na mara nyingi hazipatikani viwandani mpaka uzitengeneze uagize kwa oda. Mara nyingi inakuwa hivyo, ukiweka oda ndio inakuwa hivyo, tofauti na hizi bati nyingine. Hiyo ninayozungumzia ni geji 26, gharama yake ni juu, lakini uwekezaji wake sasa, hapo sasa uwekezaji wake wa uhakika, yani ile ndio ukisikia ukiweka umeweka. Na kuja kwenye geji 28, ubora wa kati. Hizi ndio ambazo baadhi ya watu wengi sasa hizi tumeanza kutumia kwa sababu angalau na zenyewe zinaweza kudumu hata kwa miaka 50. Si vibaya sana. Ubora wa kati hutumika sana kwenye nyumba nyingi. Uwiano mzuri wa bei na ubora. Bei yake haijachangamka sana kivile, tunaenda nao na hali zetu hizo nyingi. Alafu kuna geji 30. Hizi ni nyembamba, bei nafuu, hudumu kwa muda mfupi zaidi. Kwa ujenzi wa kudumu inapendekezwa kutumia geji 26 au 28, huu ujenzi wa muda mrefu. Hebu pigia mahesabu wewe miaka ulionao leo. Unawezeka bati ambayo inaweza kudumu kwa miaka zaidi ya 50. Ongeza na ulionao leo hii, itakuwa umefika wapi hapo? Jiulize alafu usinipe majibu. Pia zipo za geji 32, hizi ni nyepesi zaidi. Mara nyingi zaidi tunatumia kwenye uzio, kwenye fensi. Tunatumia kwenye fensi, kwenye uzio tunafanya ujenzi na kadhalika. Hizo pia zipo, licha ya kuwa kuna baadhi ya watu wanawezeka lakini sio imara. Aina za mabati kulingana na matumizi. Mabati ya kawaida, corrugated iron sheet, yana mawimbi, bei nafuu, rahisi kufunga, hutumika sana vijijini na mijini. Kote kwa pamoja tunatumia, hakuna ubaguzi. Tunakuja mabati mengine. Mabati ya rangi, color roofing sheets, yamepakwa rangi maalum, hayashiki kutu kirahisi, yanavutia kimuonekano, hudumu muda mrefu. Kuna mabati ya alzinc, mchanganyiko wa aluminium na zinki. Ndio maana ya hii alzinc. Al ni kifupi cha aluminium na zinki ni kifupi cha madini yenyewe ya zinki. Kwa hiyo ukisema alzinc unamaanisha aluminium na zinki muunganisho. Hudumu zaidi kuliko ya kawaida, hustahimili kutu na joto. Pia kuna mabati ya umbo la vigae, tile profiles.
Hufanana na vigae. Sizungumzii vigae hapa, yanafanana na vigae, yanapendeza sana, hutumika kwenye nyumba za kisasa. Kabla ya kununua mabati, jiulize ubora wake ukoje? Geji, nikimaanisha hapa unene, ni upi? Aina ya bati inafaa matumizi yako na bajeti yako? Kumbuka, kuchagua bati sahihi ni uwekezaji wa muda mrefu kwa nyumba yako. Basi bwana, wasiliana na Mjenzi wa Nyumba TZ na utaongea na mimi mwenyewe ninayeongea hapa mwenyewe sauti kwa ushauri wa kitaalamu, ramani za nyumba na elimu za ujenzi. Utapata hapa. Namba zangu nizo zinazoendelea kupita hapo kama unavyoweza kuiona. Pia naomba kitu kimoja, uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare akaunti ya Mjenzi wa Nyumba TZ ili hata wakati wengine waweze kujiona na kujifunza zaidi na zaidi. Pia nakukaribisha kwa kazi za ramani, ninakuchorea ramani, ninakujengea, ninapaua, napiga plaster, na skimu na kupaka rangi, namaliza kabisa na tiles. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kusikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.